Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Washikadau wa sekta ya elimu wanaitaka serikali kuongeza juhudi za kuhakikisha kuwa miundombinu imewekwa na walimu wa sekondari msingi wameajiriwa ili wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 9 Januari mwaka ujao wasitatizike. Baadhi ya walimu na wazazi kote nchini sasa wanadai kuwa hali si shwari kwani kufikia sasa bado hawajapata orodha ya mahitaji ya mtaala katika gredi ya 9. Wanafunzi wa kwanza wa gredi ya 9 wakitarajiwa kujiunga ama kuingia shuleni Januari mwaka ujao, serikali inasisitiza kuwa inafanya matayarisho ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao hawatatiziki. Serikali inasisitiza kuwa madarasa yanajengwa, vitabu vinasambazwa, walimu wazidi kuajiriwa.
TSC is at the tail end of recruiting another 20,000 teachers on the contract or internship. They are finalizing on conversion of the 46,000 interns into permanent and pensionable. They are doing an assessment of some of our teachers who are still teaching in our primary schools so that they can support at the junior school. So I can affirm that as government, we are preparing ourselves adequately to be able to ensure that now that cycle of competence-based education is adequately concluded. The first cycle having been PP1 and PP2, second cycle being our primary to grade 6, and now our third cycle, which is grade 7, grade 8, grade 9.
Licha ya hakikisho hilo, wadau katika sekta ya elimu bado wana wasiwasi, wazazi wakiwa wanadai kuwa serikali inajikokota.
What we are seeing, the problem that is going to happen is just delivering the government to deliver textbooks and learning materials for grade 9 in time so that these teachers can be prepared and do their job.
A challenge that we have faced as we come to the closure of the term is about the designs and textbooks. Designs, we just received these designs last week, whereby we release our children going home without a list of textbooks. This was due to delayed release of the designs.
Serikali imetangaza kuwa walimu wa sekondari msingi wataajiriwa kwa awamu ya kwanza Januari mwaka ujao ili kuhakikisha kuwa mtaala wa CBC unatekelezwa ipasavyo. Shilingi bilioni 3.3 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa huku madarasa zaidi yakitarajiwa kujengwa kupitia hazina ya NGCDF. Haya yanajiri siku chache tu baada ya walimu wakuu wa shule za msingi kulalamikia kiwango duni cha pesa kutoka kwa serikali pamoja na miundo misingi duni shuleni.
Kule mashinani hatujakuwa na darasa ambayo imeanzishwa kujenga. Kwa hivyo unashindwa hii darasa itajengwa kwa muda wa haya miezi mingapi ili iweze kuandaliwa tunapojiunga na grade ya 9 mwaka ujao.
In some areas, the grade 8s are already congested. They have big numbers in one room. So we wouldn't like to have the same big numbers in grade 9.
Classrooms does not cost too much. It may be a million, it may be slightly higher, but as we see, the average cost of a classroom as we speak still is a million.
The budget which is set aside for construction of classrooms should be reviewed upward, because we believe and because we have been on the ground. The 1 million which is being set aside for a classroom is very strenuous to achieve.
We are making critical progress in ensuring that the more than 16,000 classrooms that we require for our children to transition to grade 9 are being done and done with a lot of efficiency. We have been visiting a number of our schools. I visited quite a number of schools yesterday, both here in Mombasa and Kilifi. And one of the schools which we are building 6 classrooms, the classrooms are ready for usage in January.
Walimu wapewe mafunzo hasa ya kidijitali Pia tupewe pesa zinazoweza hata kusimamia mafunzo haya.
The textbooks are not in schools. Whatever we have is peanuts. And the data collected is not what we are getting back in schools.